Ulikuwa ni mkutano wa kusikiliza kero za wafanyabiashara wakubwa na wamachinga ulioitishwa na mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko. Wafanyabiashara hao walianza kutoa kero zao zilizoelekezwa kwa mamlaka mapato TRA na watoza ushuru wa halmashauri.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, leo mkulima ama mfanyabiashara wa Tanganyika anayeweza kutoa mazao yake shambani na kupeleka kiwandani halipi ushuru wa mpunga. Nenda Mpimbwe. Mimi niliwahi kununua mpunga pale Kibaoni Mirumba kule, nikapeleka maji moto kwenda kukoboa mchele, sikudaiwa ushuru na hakuna geti la kudai ushuru wa mpunga. Toa mazao Tanganyika, leta manispaa hapa, lazima ulipe ushuru wa mpunga.
Sisi kama wafanyabiashara wadogo tunapokuwa tunaamua kutoka sasa kwenye mabanda yetu ya makuti na maturubai, tutafute fremu at least tuwe na uhuru na usalama wa kutunza biashara zetu. Unakuta TRA wanakuja wanakuambia ulipe mapato, ili hali mtaji wangu na biashara zangu haziruhusu mimi kulipa mapato TRA, napaswa kuwa na kitambulisho cha mjasiriamali.
Una mtaji wa 500,000 alafu mapato unakadiriwa 300,000, wananiambia nilipie awamu nne shilingi 75,000 75,000 kila baada ya miezi mitatu. Mzee alivyoendelea kupambana nao, kilichofuatia ni kuambiwa kwamba toka nje tufunge kibanda.
Majibu yakatolewa kwa wale waliolalamikiwa.
Tunapotoza kodi tunatoza kwa mujibu wa viwango vilivyowekwa kwenye sheria. Kama ni VAT ni asilimia 18, kama ni import duty labda asilimia 25 ya thamani ya mzigo na kadhalika. Kwa hiyo sasa ni issue ya kisera.
Hatimaye mwenyekiti wa mkutano huo Mwanamvua Mrindoko akakubaliana na malalamiko hayo na akatoa agizo la kupitia upya mifumo ya utozaji kodi na ushuru.
Kwa hiyo naomba tusaidiane pande zote. Kama ni mfanyabiashara, endelea kulipa ushuru kwa mujibu wa sheria, wakati tukiwa tunaendelea kuyafanyia kazi malalamiko ambayo mmeyawasilisha hapa.
Mkoa wa Katavi ni mmoja ya mikoa inayozalisha mazao ya chakula kwa wingi, ambapo wakati huu wa msimu wa mavuno wafanyabiashara wanakumbana na taratibu za utozaji ushuru kwa mazao wanayosafirisha. Stanley Ganzel, TBC, Katavi.